Miongoni mwa stori ambazo zimekuwa zikizungumzika sana katika mitandao ni issue ya The African Princess Nandy kuweza kukimbiwa na lile sponyo lake, tunasema kwamba danga, na mambo mazito yameibuka ni kwamba inasemekana lakini kwamba Nandy maji yamemfika shingoni na ameamua moja kwa moja kujirudisha kwa Billnass baada ya lile danga kuweza kumkimbia, huku ikidaiwa kwamba ana mkopo mzito ambao amekuwa akidaiwa na ameshindwa kulipa, akaamua moja kwa moja kurudi kwa Billnass. Najua utakuwa unajiuliza Fatma anaongea nini? Mbona kama simuelewi? Wacha nikuelezee kilichopo ili uweze kunielewa. Juzi kati zilitoka story kwamba Nandy na Billnass wametofautiana. Zilikuwa ni story ambazo zinazungumzika katika mitandao kwamba wameachana, na kama ambavyo nifahamu Billnass anampenda sana Nandy. Sasa baada ya stori zile kutoka, watu wakawa wakijiuliza sababu gani ambayo imepelekea wameachana. Lakini sasa watu wa karibu wamekuja kutupenyezea habari kwamba kumbe Nandy alipata danga ambalo lile danga lilikuwa likimsimamia baadhi ya bili mbalimbali kuweza kumuongezea mtaji katika biashara yake, kwa sababu unafahamu na ile biashara ya Nandy Bridal ni duka ambalo amekuwa akijihusisha na biashara mbalimbali za nguo za maharusi, sijui kitchen party nini vitu kaa hizo. Kwa hiyo lile danga likawepo. Sasa baada ya Billnass kugundua, ndio Nandy akawa kama vile wametofautiana na Billnass. Lakini kumbe ndugu yangu, na kule kwenye danga mambo yamekuwa mazito baada ya mke wa lile danga kuweza kugundua kwamba mume wake ana date na Nandy, anamcheat na Nandy. Si ndio kumwashia moto mume wake? Baada ya kumwashia moto mume wake, Nandy pia akakatiwa waya. Kwa hiyo danga likawa limemfungia vioo Nandy. Baada ya kumfungia vioo Nandy, akawa na mkopo, anaulipaje? Inakuwaje? Si ndio mazito kuibuka? Nikasema sasa Nandy ameenda kutengeneza shepu Uturuki. Hii pesa ya kwenda Uturuki kutengeneza shepu ameitoa wapi? Na hali ya kuwa danga limemfungia vioo, kuna nini hapa katikati? Kwa mujibu wa ndugu yetu wa karibu Juma Lokole, alikuja kutupenyezea habari hii kwa upana na kutueleza kwamba wala hata msipate shida, haya mambo ni mazito, wacha niwape habari ili muweze kuifahamu kwa uzuri. Juma Lokole aliandika hivi: halo ya mwali kukimbia na bakuli la shanga. Dada yenu mpenda mazuri lakini uwezo hana, yamemkuta mambo. Hashuo limemshuka mfyu. Kumbe mbwembwe zote zile alikuwa anatembea na mume wa mtu, na huyo mume ana pesa kweli kweli. Kumbe alimwambia anataka kusafiri kwenda kuchukua mzigo wa biashara huko nchi za wenzetu. Akili yake ilivyo kisoda, kaenda kufanya mambo yake mengine, awarushe roho watu wa Insta. Kisanga cha juzi na mbwembwe nyingi Insta, kumbe anadaiwa milioni 45. Alikopa kwa mfanyabiashara mkubwa sana. Unaambiwa sponsor kakata kamba, kamlima dada block kila pande, hataki hata kumsikia. Dada yenu jamani, ikabidi arudishe penzi kwa kaka wa zamani, ila kila baada ya masaa anataka pesa, na akamwambia ukitaka nikuzalie nilipie deni langu, hapo hata ndoa tutafunga kwa kuwa sina amani kwenye hili deni. Hivi ninavyoongea bwana kishalipa milioni 20, anataka kumaliza deni kusudi azaliwe na dada yetu. Mama mzazi wa dada hamtaki huyu mlipa deni, anamtaka yule sponsor, anapiga masimu kama chizi. Kesho nagawa voice note kwa mbea mmoja ili twende na ukweli, sitaki kesi. Akawa ameandika vile. Sasa Juma anasema anakuja kutoa voice note ili tuweze kusikia sponsor alivyokuwa akililiwa na Nandy pamoja na mzazi, eti alikuwa akilia, oh, msamee mwanangu sijui nini. Jamani, inasemekana lakini kwa mujibu wa Juma Lokole. Sasa Juma alichokiandika anasema dada yetu mpenda vizuri lakini uwezo hana, limemkuta jambo, hashuo limemshuka. Dada ameenda Uturuki kwenda kubadilisha shepu. Kama unakumbuka, takriban ni miezi kadhaa iliyopita ilisemekana kwamba Hamisa ameenda Uturuki kwa ajili ya kutengeneza shepu yake. Na baada ya muda kweli tulimuona Hamisa amerudi Bongo, amerudi na shepu fulani matata sana. Ukimtazama Hamisa huyu si yule Hamisa aliyokuwepo nyuma. Kwa hiyo kumbe Uturuki wana operation nzuri sana za kutengeneza shepu. Kwa hiyo ndo na Nandy akakimbilia huko. Baada ya Nandy pia kukimbilia Uturuki kwenda kutengeneza shepu, sponsor alimwambia anaenda kupata mzigo wa kuleta dukani kwake, lakini kumbe anaenda kutengeneza shepu ili aje kutamba Instagram. Na mwisho wa siku baada ya mke wa sponsor kujua, ndo kuamua kumkataza mume wake na kumbana mume wake Kwa hiyo yule mume akamblock Nandy kila kona. Kumbuka Nandy alikuwa shazinguana na Billnass na hii story ilitrend sana katika mitandao. Kwa hiyo baada ya yule sponsor kumfungia Nandy vioo, Nandy akakosa pa kushika. Ukumbuke huku kuna sehemu alikopa, inavyosemekana ni milioni 45. Anazirejeshaje? Ndo kurudi kwa Billnass kumwambia kwamba mimi na wewe naomba unilipie deni, ukishanilipia deni hata ndoa tutafunga. Kumbuka kwamba Nandy na Billnass tayari walikwisha vishana pete ya uchumba, na walivishana pete ya uchumba ilikuwa mwaka 2020 mwezi wa 4, na hata kipindi anamvisha pete ya uchumba sio kwamba eti ndo ile familia Nandy wanasema ile pete hawaifahamu, wanasema zile ni pete za majukwani. Bado hawajaweza kumtambua Billnass ile rasmi kama mtu ambaye anataka kumuoa binti yao. Na hata katika interview ambazo amekuwa akifanya mama yake Nandy aliwahi kunukuliwa kama mtu ambaye amkubali hivi Billnass. Yaani kwanza hawako ridhaa Nandy aolewe na Billnass, umeona? Kwa baada ya Nandy kurudi kwa Billnass kumwambiaje, wewe si unanipenda, nilipie lile deni, mimi sina amani, ukishanilipia deni na kuzalia mtoto, na mbali na hapo hata ndoa tutafunga. Na Billnass anataka mtoto kwa mchumba wake, kwa hiyo ndo ameanza kulipa milioni 20 kwa mujibu wa Juma Lokole anasema amelipa milioni 20, lakini bado mambo yanaendelea kuzungumzika. Sasa mama yake na Nandy inasemekana kwamba hamtaki Billnass, anamtaka yule sponsor aliyekuwa akimhudumia mtoto wake anamweka mjini. Mambo ni mazito. Na kumbuka kuna interview moja aliyofanya mama yake Nandy na dada yake Nandy siku Nandy anazindua Nandy Bridal. Walionekana kabisa hawamkubali Billnass. Mama Nandy alisema kwamba hizo pete za majukwani sisi hatuzitambui kifamilia, anatakiwa aje nyumbani kimila sijui nini nini. Dada yake Nandy akasema hapana, mdogo wangu hawezi kuolewa sasa hivi, yani umri wake bado kabisa, anatakiwa aendelee kuwepo kwanza. Mimi nimevishwa pete, nimekaa miaka 3 ndo nimefunga ndoa, sijui nini na nini na nini. Inavyoonekana ni familia ya Nandy wanamchukulia Billnass kama mtu fulani ambaye hana kipato kikubwa, wanahisi kama akiwa na binti yao atakuwa akitumia mali za binti yao. Umeona? Kwa sababu hata katika mitandao huwa wanamchukulia Billnass katika level hiyo kwamba Billnass si mtu ambaye angemdate Nandy kwa sababu wanaamini Nandy ana kipato kikubwa kuzidi Billnass. Lakini hata Billnass amewahi kusema ni vile kwa sababu kipato cha Nandy kinaonekana kwenye mitandao, watu wanakuwa wanaona ana show hii ana show hii, lakini Billnass ana hela pia, anajihusisha na biashara ya magari. Kwa hiyo ile biashara imekuwa ikimuingizia pesa. Sema ni mtu fulani wa low key, hataki mambo yake kutoka kwenye mitandao kujulikana hadharani sana. Umeona kile kitendo cha familia kuonekana kama hawamtaki, baadhi ya watu katika mitandao huwa hawakipendi, lakini ndio tayari kama familia wameshafanya interview na wameonyesha hivyo, na ndio maana mtoa habari ambaye ni Juma Lokole akasema kwamba mama yake na binti hamtaki kabisa huyu kaka ambaye amekuja kulipa deni. Mama yake na binti anamtaka yule sponsor, na tayari mke wa sponsor amesha block Nandy kila sehemu. Kwa hiyo mambo ni mazito kweli kweli. Watu wanasema kwamba Nandy kupenda watu wenye pesa hajaanza leo. Nandy aliachana na Billnass akaenda kudate na marehemu Ruge Mutahaba. Ruge akamjengea Nandy nyumba, akampa gari, akawa anamsaidia katika muziki wake. Ni kweli amemtoa THT pale, alikuwa anamsaidia baadhi ya mambo, lakini walikuwa wapenzi mpaka Ruge anafariki ile mwaka 2019 mwezi wa 3, ilikuwa anaelekea kufunga ndoa na Nandy. Na hii ilikuwa dhahiri kabisa Nandy ana date na Ruge, ingawa mwanzoni ilikuwa ni kama story, ukimuuliza Nandy anaruka. Ruge alikuwa si mtu wa kuulizwa sana yale maswali, kwa hiyo hata hatukuwahi kuona jibu lake akijibu vipi kuhusiana na yeye kudate na Nandy. Lakini Nandy akawa akiulizwa na date na Ruge, anaruka ruka, anajibu jibu vya kujibu. Mwisho wa siku ikawa wazi, na nakumbuka hata katika maneno ya mwisho ambayo aliongea rafiki zake Ruge, walisema kwamba walikuwa wanaenda kufanya jambo, kutoa posa kwa kina Nandy. Kwa hiyo na Nandy anakiri kabisa hata katika interview yake, na angeolewa mwezi wa 3 mwaka 2019 na marehemu Ruge Mutahaba kama Mungu asingemchukua. Kwa hiyo Nandy kupenda watu wa baba wenye pesa ni kawaida kwake, kwa mujibu wa watu. Pia ukiangalia na historia yake wanasema ni kawaida. Sasa watu wanahoji vipi Billnass atamuweza Nandy? Lakini miongoni mwa story ambazo zimekuwa trending ni Nandy kufungiwa vioo na sponsor, na mwisho wa siku ameenda Uturuki kutengeneza shape. Ndugu zangu, subirini turudi tuone shape yake itakuwaje. Kama wanamsingizia tutaona shape haitokuwepo, lakini kama ndo kama Hamisa, basi kishundu kitakuja. So big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Drop comment yako katika hichi ambacho tumekuletea hapa, tuambie mtazamo wako uko vipi, alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, wakati mwema, bye bye.